Allahu akbar, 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 Allahu akbar. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Alhamdulillah. الحمد لله الذي جعل الإسلام رباطا قويا بين قلوب المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هدى من شاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير الداع إلى طريق القويم، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, na yeye peke yake ndiyo anayo haki ya kuhimidiwa na kushukuriwa na viumbe vyote. Tunamshukuru Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alijalia dini ya Kiislamu kuwa ni mshikamano wa nguvu kati ya nyoyo za waumini wa kweli. Yeye mwenye uwezo wa kumchagua na kumuongoza mtakaye kunako njia iliyonyoka. Amani na salama kutoka kwake zimiminikie wa mwisho wa manabii, profesa wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu mzuri. Aliukuta umma wa Kiislamu kuanzia maswahaba wakiwa wamegawanyika, magomvi yasiyokuwa na maana, vita za kijinga, lakini kwa mwenendo bora na tabia bora akawalingania, akafikia kufa mtume wote Waislamu wa Maka na Madina wamekuwa kitu kimoja, undani wao unafanana na winje wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaridhia, naye anatosha kuwa ni shahidi kwa hili. Twaziomba amani na salama zimmimikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hadithi na sahaba zake kiramu watakatifu na wote kama miongoni mwa waumini watakaofuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie na sisi wote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, asiyatekeleze isipokuwa yale yanamridhisha Allah. Tutafute ucha Mungu kwa hali na mali. Tukiupata ucha Mungu utatuia ngao. Kila tukipata mitihani na mazito tukahitaji msaada wake Mungu, atakuwa tayari kutuitika na atalimaliza. Tukiupata ucha Mungu, Allah atapanua fahamu yetu. Kila ambacho ni kheri, ni neema kwetu, tutakitambua na tutamshukuru kwacho na atazidisha. Tukiupata ucha Mungu, Allah atazidisha upeo wetu wa fahamu. Kila alichotuhimiza kwacho tuwe mbele, atatukuta eko, na kila alichotukataza kamwe hatotukuta. Tukiupata ucha Mungu, ndio tutatii usia na amri ya Allah aliposema, enyi waumini, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kamwe isitokei hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu, anaweza kuipata hasara. Tunamwomba Allah muweza wa kila jambo atujalie sote, pindi wamoja miongoni mwetu atafikia mwisho wa uhai wao, awape taufiki wafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Ibadallah, min usuli al-islam wa qawaid al-islam tahqiq al-ukhuwati al-imaniyya bayna al-muslimin wa nashru al-mawaddati fi al-mujtama'at al-mu'minin. Qala ta'ala fi al-muhkam tanzil ba'da liyadh bihi min ash-shaytan ar-rajim.
Innamal mu'minuna ikhwa. Ndugu zangu Waislamu, katika kanuni za imani ndani ya dini yetu ya Kiislamu na katika misingi ya Uislamu sahihi ni kuhakikisha umoja, mshikamano, mapenzi kati ya nyoyo za Waislamu na waumini. Allah, tunakuomba tupe hilo ya Rabbal Alamin. Allah ametuhusia na tuamrisha. Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika undugu wa kweli ni undugu wa dini, undugu wa Kiislamu. Ndugu zangu, ili tulifikie hilo undugu wetu wa kweli kama ulivyokuwa juzi na majuzi, wakati tuko vitoto vidogo tunakuwa kule nyumbani Majengo, na wengine Iteba, na wengine ng'ambo ya chini, walivyokuwa babu zetu, baba zetu, wajomba zetu. Siku kama ya leo hujui utakula wapi ukitoka zama zile, popote kimewiva unaingia unakula. Watu walikuwa na mshikamano na umoja, na nina imani bado unawezekana ndani ya mji wetu wa Rumonge. Kikubwa ni nia, kikubwa ni malengo, na kikubwa ni ikhlas kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ili hilo tulifikie, innaha al-ukhuwatu tahmilu sidq, tujitahidi undugu wetu ujengeke kunako ukweli. Uislamu ni neema iliyokuwa kubwa. Tuko wengi binadamu tunaishi eneo la maziwa makuu, lakini tuko wachache aliwachagua Allah akawaelekeza kunako Uislamu. Inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wala yu'ti dina illa man ahabba. Dunia na viliomo Mungu anawapa wote katika viumbe wake, anaowapenda sio wapenda, waovu, wachafu, wasafi, wote Mungu anawapa, kwa kuwa dunia mbele ya Mungu si lolote si chochote. Wala yuti dina ibadallah, lakini Mungu hampi Uislamu na uongofu illa man ahabba, isipokuwa yule aliyompenda. Kama leo tuko Waislamu, mimi na wewe hatuna juhudi tulifanya ndani ya hii dini, ni gawa alituchagua Mungu akatuelekeza kunako hii dini. Tumshukuru Mola wetu kwa hii neema. Ndugu zangu Waislamu, kilichotukusanya hapa leo sote tunaelewa ni Uislamu, ni ibada moja. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Tizama kulia kwako, nani amekaa upande wa kulia? Tizama kusoto kwako, nani amekaa upande wa kusoto? Mbele yako ni nani yuko? Nyuma yako ni nani? Wallahi ni ndugu yako, ndugu yako, ima kiongozi wako, ima mwenzako. Anayezungumza ni nani kwenu? Mtoto wenu, mtoto wenu, kijana wenu, wengine rafiki yao, wengine mwenzao. Ndani ya mji wetu tunaupenda. Kwa nini tusiwi kama jicho na mkono, kama walivyokuwa baba zetu? Desturi ya jicho na mkono, mkono au kidole kikiguswa kikaumia, jicho halichelewi kuteremsha machozi. Na jicho likiingiwa na mchanga au kidudu, mkono au kidole hauchelewi kupanda kupagusa. Hivi ndio Mungu alitaka tuwe sisi Waislamu na hasa wa Rumonge. Ninayasema haya nikiwa na furaha na kwa njia nyingine nikiwa na majonzi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad kwenye hadithi nyingi, mimi nitachukua moja ambayo inajulikana, aliposema Mtume, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu 'ud'un tadaa lahu sahirul jasad bisahari walhumma. Mfano wa Waislamu wa kweli katika kupendana, kuhurumiana, kushikamana ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Pindi sehemu moja ya mwili ikiguswa, mwili mzima unapamba moto, unauguswa na homa na usiku haulali. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni binadamu na Mtume alikuwa ni mkweli, alisema kullu bani adamu khata, wa khairul khata'ina at-tawwabun. Nyinyi wote binadamu ni wakosefu, hakuna malaika kati yetu, na mbora katika wenye kukosea ni yule akitereza anarejea, au akikosolewa anakuwa mwepesi kukubali. Ndugu zangu Waislamu, Mola wetu ni mmoja, kibla chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja. Leo ni siku yetu sote moja ya Laidi. Ibada zetu zote tunamwabudu Mungu tukisali tunaelekea ng'ambo moja. Na bahati nzuri wengi hapa tulivyokaa ni wazaliwa wa mkoa umoja. Kwa nini tusiwi wamoja? Panakosa nini ndugu zangu Waislamu? Inawezekana. Ili tuufikie huyo umoja ambao serikali inatuhimiza kila siku na dini ilitangulia kutuhimiza, tuhusiane haya yafuatayo na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Epuka sana kuishi ukifuatilia maisha ya wengine, lakini ukumbuke ya kwamba kila mtu ana maisha yake, na epuka kuishi kama wanavyotaka wenzako, lakini jihimize uishi kama anavyotaka Mola wako. Jihimize pia ukae makini kuchunga timing ya Mola wako kwako, na uwe ni mwenye kumshukuru Mola wako kwa kila neema, na vile vile kuwa mwenye kuwa na subira kila ambapo Mwenyezi Mungu Mola wako anapokujaribu. Eshi na wenzako, uwatendee yale ambayo unapenda na wao wakutendee, ndiyo Uislamu. Na ujifunze kuwajua wenzako undani wao kwa kupitia nyakati tatu. Moja, pindi ukiwakosea wakaghadhibika, jitahidi ufungue sikio lako usikilize kwa makini wanayoyanena kwa ajili yako, yatakupa mafunzo, utawajua. Mbili, na unapoongelewa wewe ili hali haupo hapo, lakini wengine wakakuongelea vizuri, wasikilize wengine watakavyochangia kunako kuhusu wewe. Tatu, pindi nyote mko katika msafara mmoja, katika lengo moja la kutafutia mfikie kitu kimoja, kisha ukajaliwa wewe ukakifikia, jaribu wasikilize wenzako wanachonena. Kuna wale wamejaliwa wanasema dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, kiwajua waombee dua na ni watu wazuri. Na kuna wale ambao inawezekana binadamu kawashika wakawa wamechukia zaidi. Nitakachokuhusia, kwa sababu wewe ni binadamu na bado uko chini ya ardhi, kwenye mgongo wa ardhi, yawezekana ukakosewa na ukaghadhibika. Lakini ikitokea, chunga vitu vitatu katika uhai wako. Utakapoghadhibika, ziwia ulimi wako, kuko no mu Kirundi barayamaze abakurambere aho babivuze neza bati irirenze umunwa riba rirenze impinga. Bishitse rero ugashavura cyangwa ugashavuzwa, gerageza uzibire ibintu bitatu bizogufasha mu buzima bwawe. Icya mbere, uzibire ururimi rwawe kugira ntuhavuga nabi. Icya kabiri, uzibire amaboko yawe kugira ntuhavugwana canke usitara ku wundi. Hanyuma icya gatatu, uzibire ntufate ingingo mu gihe ufishe ishavu, kuko burya ukitia hasira na ukachukua hukumu, unaweza kukutana unayemuumiza ni ndugu yako au ni mtu wa karibu na wewe. Ndugu yangu, ninakuhusia jitahidi sana kwenye maisha tunayoishi, uwe mvumilivu na uache pupa, kwa sababu dini tunayofunzwa na mashehe wetu imetufunza kwamba kama wewe unautafuta utajiri, basi elewa vyema duniani yupo mwenzako anayetafuta afya, na kama wewe watafuta afya, elewa vyema kwamba muda huyo unataka afya, yupo ambaye umaliza kukata roho. Na vile vile ukumbuke ya kwamba wakati wowote unajenga jumba kwenye mgongo wa ardhi au kaliona linajengwa, basi wakati huo huo inawezekana kwenye mgongo wa ardhi Sehemu nyingine kuna lingine linajengwa ndani ya tumbo la ardhi, nikimaanisha kaburi. Na vile vile unapokuwa unamwomba Allah akuzidishie riziki, pato na mengine, akupe cheo, ukumbuke kwamba kwenye mgongo wa ardhi wapo wanaomwomba Allah awape hali kama hiyo ya kwako. Wakati wote utaona binadamu anatabasamu, anacheka, basi ukumbuke kwamba kwenye mgongo wa ardhi yupo mwingine, hata kama hujui, muda huyo huyo yuko analia. Na wakati wote utakunywa maji au utaenda kukidhi haja ndogo, ukimaliza kunywa maji au kukidhi haja ndogo, mshukuru Mola wako na ukumbuke kama ni neema, kwa sababu muda huo huo kuna wengine hayo maji mkusema hanywe au haja ndogo aitoe, labda anahitaji sonde. Kwa maana hiyo, kila ambayo unayo hata kama unaiona ni ndogo miongoni mwa neema, mshukuru Mola wako na uwe tayari kuridhika na kutosheka na hali aliyokupa Mola wako. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, tusihusudiane, tusichukiane, tusipeane kisogo, tushikamane, tusishindane kunako kuitafuta dunia, lakini tushindane kunako kuitafuta akhera. Ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wasabiqu, aliposema wasari'u, arakieni, kimbilieni kuitafuta akhera na msamaha wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimdharau yeyote kwa cheo unacho leo, nguvu unazo, uwezo na nafasi unayo. Muda na wakati huwa unabadilisha vingi. Inawezekana hao unawadharau leo, kesho ukawahitaji au wao wakawa nafasi ambao liko. Kikubwa ni kuwaheshimu wengine, kuwavumilia kunako zile karaha, na unaponasihiwa uwe tayari kukubali na uwe tayari pia kufata sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Ndugu zangu, tumtake Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kila mwanadamu, kila mmoja anajijua. Inawezekana ikawa ni wakati ule Mwenyezi Mungu anapokea msamaha, anapokea dua za waombaji. Tumtake Mola wetu msamaha kwa ikhlas. Yeye ndiyo mwenye haki hiyo na ndiye yeye ndiyo msamehevu na mrehemevu. Allahu akbar, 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 walillahi alhamd. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin, nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tumshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu Allah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa neema hii ya Uislamu iliyotupa, na tuzidi kumuomba tuthibitishe kwenye Uislamu huyu mpaka tutakapoondoka dunia. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimuendee nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na halizi na sahaba zake kiramu takasifu na wote miongoni mwa waja wake atakaofuata nyayo zake hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie na sisi tuwe miongoni mwa hao. Allah. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni na kukuombeni kama mtoto wenu, kama mdogo wenu, kama rafiki yenu. Ninakuombeni kwa ajili ya Allah kutokana na utukufu wa siku ya leo. Nakuombeni vitu vitatu. Mungu nakuomba uniwe shahidi. La kwanza, ninakuombeni kwa ajili ya Allah. Na Mtume ametufunza anasema, man sa'ala billahi fa'atu, atakayekuombeni kwa ajili ya Allah mpeni.
Ninakuombeni mnikubalie tushikamane na mashehe zetu na wasomi wetu wa dini na nyote kama maamuma, turudi kama tulivyokuwa juzi na jana. Umoja wetu ni thamani kubwa. Tuzungumzwe kama tulivyokuwa tunazungumzwa miaka iliyoisha kwamba watu wa Rumonge wanapendana, wana umoja, wana mshikamano. Na kuombeni kwa ajili ya Allah, msinikatalie hilo. Na kuombeni kama mtoto wenu, sijaliomba popote. Naokopa kusema na kuombeni kama kiongozi wenu, kwa sababu kiongozi ukiwa mbele ya wazazi bado wewe ni mtoto. Tukubalieni turudie tuwe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu nakuomba uniwe shahidi kwa hili. La pili, ninakuombeni sawa na ujumbe aliyotupa Rais wa Jamhuri siku ya Jumanne tulipokuwa naye Gitega kwenye kikao. Alituomba rais baada ya kutuonesha ana imani kubwa na Waislamu na anawaamini Waislamu na anakiri kwamba Waislamu ni watu wenye mapenzi, wenye umoja na wenye wanaweza. Anatuomba Mheshimiwa Rais kwamba tuimize Waislamu, tushikamane nao mwaka wa 2040 ukifika, asipatikanike yoyote katika raia ambaye atakuwa na njaa. Kwa lugha nyingine ni kwamba mazao yawe mengi na mifuko iwe imejaa. Yanawezekana kama lile ombi la kwanza mtalikubalia, kwa sababu lilipokuwepo ndiyo hayo madarasa yalijengwa. Leo uwanja uko wazi, unatia aibu. Tushikamane ili je ifike huyo wakati huyu uwanja mzima umejengwa. Yanawezekana, turi kumwe twese birashoboka. Alituomba hivyo rais, na ili ije ifikie muono wa nchi wa mwaka 2060 nchi yetu iwe ni moja miongoni mwa nchi zilizoendelea. Narudia kusema ya kwamba kwa kuwa Waislamu ni sehemu ya raia wa Burundi, tukizidi kubaki nyuma na nchi itachelewa kuendelea. Tukizidi kuendelea, nina imani na nchi itaendelea. Kikubwa tushikamane na viongozi, tushikamane na viongozi wetu pia wa dini, kwa sababu ni amri ya Allah, wa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Tukishikamana sote na nchi itaendelea. Kisha ombi langu la tatu, ninakuombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnisikilize haya machache ya mwisho, kisha niweze kukaa chini ili viongozi waweze kukaribishwa. Nitawaomba ya kwamba kila mmoja ajitahidi asafishe nafsi yake na asafishe ulimi wake. Tuliyoyasema yanatosha, tuliyodhaniana yanatosha. Kama tulivyopendeza kwenye miili yetu, tujitahidi tupendeze kwenye ndimi zetu na kwenye nafsi zetu, na tuwazanie wenzetu vizuri. Mungu ametupa macho mawili ili tuyatumie kuwatizama wengine. Tuache tabia ya kuwatizama wengine kwa masikio, lakini tuwatizame kwa macho. Tuishi na wenzetu, tuwatendee watutendee kwa yale tunayoona kwa macho yetu wametutendea. Usikubali nilimsikia fulani anakusema. Usikubali fulani alikwambia hivi, fulani alikuteta hivi. Akikujia mtu mwambie Ibilisi hakupata mjumbe mwingine isipokuwa wewe. Usikubali ya kusikiliza. Lakini eshi na watu na utende na watu kwa yale unayoona wanayo kutendea, sio kwa yale unayoyasikia kwamba walikusema. Alafu nakuhusia nikikwambia, hata ufanyaje baba yangu, hata ufanyaje rafiki yangu, kaka yangu, mama yangu, hauwezi kamwe kuwaridhisha watu wote. Hata mtume hakuridhiwa na watu wote, itakuwa mimi na wewe. Lakini unaweza kujizuia kutomuudhi hata mmoja, isipokuwa yule tu mwenye husda na chuki na wewe. Fanya hilo la pili, ujizuie, usiwi wewe ndio sababu ya kumuuzi yoyote. Kisha ujipange kidume, upigane na nafsi yako leo, usisubiri kesho, kwa sababu kesho ni kubahatisha. Uhai uko mikono ya Mungu, na mema unayotaka kuyatenda yatende leo.
Usisubiri kesho, kwa sababu kesho Mola wako ameificha, na sadaka yako itoe leo, kwa sababu kesho una uhakika kama utafika. Nafanya ibada yako leo kabla kesho haijakufikia, na ujihimize na uwe mepesi kunako mambo ya kheri unayopokea kwa mashehe zako, uwafikishie na wengine, pengine kesho yakakufaa ikawa ni sababu ya kupata pepo yake Allah. Na usisahau ya kwamba kifo ni safari isiyokuwa na marejeo, na Mola amekificha kwa kila mtu. Wala tadri nafsun madha taksibu ghada wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Nafsi ya binadamu haijui kesho itaguswa na nini, itatenda nini, na hakuna binadamu anajua wapi atafia, lakini Mwenyezi Mungu ana habari tosha na anajua kila mmoja ni wakati gani, kifo gani, sehemu gani atakayofia. Kumbe kikubwa ni nini? Dumu katika uhai wako, ukiomba dua tatu, Mungu akikupokelea hata moja, utakuwa umemaliza vizuri. Muombe sana Mwenyezi Mungu ukisema, Allahumma inni as'aluka husnal khatima, Mola wangu nakuomba unipe mwisho uliokuwa mwema. Na umuombe pia ukisema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Mungu mwenye uwezo wa kugeuza geuza nafsi, leo imani imepanda, kesho imeshuka, leo umetoka mdini, leo umerudi, kesho umesali, umeacha. Thibitisha nafsi yako yangu kunako dini yako. Kisha umuombe la tatu, ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala taatik. Mungu wewe mwenye uwezo wa kuelekeza nafsi za waja, elekeza nafsi yangu kunako utiifu wako. Akikupokelea Mungu hata moja mwa hizo, bila shaka utakuwa umemaliza vizuri. Tumuombe Allah sote kwa pamoja atupe mwisho uliokuwa mwema, atujalie umoja kati yetu, tujalie mshikamano kati yetu, atuhurumie kwa yote tulimkosea usiku na mchana, awarehemu waliotangulia mauti wetu wa Kiislamu, aweke nuru katika kaburi zao, atupe baraka za wazazi wetu, atujalie tuweze kuwa viburudisho vya macho kunako wazazi wetu, atubariki kunako umri wetu, atubariki kunako afya yetu, asitufishi isipokuwa ameturidhia, atupe sote mwisho uliokuwa mwema, na ajalie sote pepo ya Firdaus iwe ndiyo mafikio yetu siku ya mwisho. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.